Sisi kama chama tumepokea kama kiupande mmoja tumepokea kivizuri, lakini kiupande mwingine ni kitu ambacho kwa hakina tija, kwa sababu huwezi kufanya jambo ukalazimisha mtu afanye hivyo wakati kitu ambacho kwa wajua hichi si sicho. Hasa itakuwa mtu kimie hasa nakipokelea kivingine. Wengine wamekipokelea kwa furaha, lakini kwa mie bado itakuwa hakujaona na kimisingi ya kidemokrasia. Uchaguzi ulikuwa waende vile vile ulivyokuwa, lakini huwezi kumlazimisha mtu wakati unajua kama hili jambo si haki yake.
Na wengine labda kama tumesikia akidai kwamba kuna kama vitisho, hofu ambazo alikuwa akipewa huyu mbunge mteule, ndio labda limemrejesha nyuma kuamua kujiuzulu. Hili mnalisemaje?
Hilo hapana, kwa sababu wanachama wetu sisi kama ni kufanya fujo ingefanya fujo tokea siku ile. Hakuna kitisho ambacho kwa kilitokea, sababu kura zilihesabiwa na zilijulikana, hakuna kitu chochote hata kimoja kilichokosekana pale. Ni kwa sababu hata waliokuwemo mule ndani baada ya kubadilisha zile kura, lakini wenyewe walikuwa washafanya nini? Washachukua zile takwimu zao, kila kitu turi, kila mmoja akachukua kitu turi kimoja tu. Lakini yote na yote, chochote kinachoendelea ni jambo ambalo kwa ile kufanya kukubaliana. Hivyo alipofanya ni jambo la busara, yeye mwenyewe alipoona afanye hivi, maana mimi nitasema yeye mwenyewe pengine aliona hivi, lakini pengine kutakuwa kuna msukumo baina ya viongozi na viongozi, lakini kijuujuu tutasema mwenyewe pengine ameona hivyo ni au la kunusuru hii hali halisi ilivyo.